Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kuonyesha jinsi gani ya kusuka YeboYebo pendwa kabisa. Hii inaitwa CONROWS. Ni moja kati ya YeboYebo ambao wanasuka watu wengi sana wa Ghana na nchi nyingine. Kwa upande wetu sio sana, kwa sababu tumeshazoea kusuka YeboYebo ambao mimi naitwa tu YeboYebo ya Kiswahili. YeboYebo ambayo ni ya style moja ya kuelekea upande wa juu, lakini hii huwa tunasuka kwa kuelekea upande wa nyuma kama ambavyo hivi tutakwenda kuelekeza. Jambo la kwanza, utapaka gel, ndio kitu cha msingi cha kuzingatia. Kwa baada ya kupaka gel sasa ndivyo utakavyoenda kuanza kusuka nywele yako. Kwa utakwenda kuelekeza jinsi gani ya kusuka nywele hii, and then kisha baada hapo utakwenda kuzungumza chochote nywele hii kwenu mnahitaji. Hii inaitwa CONROWS au stitch. Ni nzuri sana, ni moja kati ya nywele endapo utaisuka kichwani huwa it take time na kama muda mrefu haifumuki kwa haraka, tofauti na YeboYebo ya kawaida. Na nywele hii ni rahisi sana kusuka kama utafuata maelekezo ambayo tutakupatia. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu ili uendelee kuwa wa kwanza kuyafurahia mafundisho yetu kupitia YouTube channel hii hapa. Okay, let us go to the point. Twende sasa tukaanze kusuka nywele yetu. Tukianza katika upande wa gel, gel utatumia tu gel ya kawaida. So lazima ni gel zote ni nzuri by the way. Kwa hiyo it's fine. Utaangalia gel ambayo ni nzuri kwako kisha utapaka na kuanza kusuka. Utagawa nywele yako katika mafungu matatu upande wa mbele kama hivi. Kisha utaanza kusuka tu kama unavyoanza kusuka kitunguu kawaida. Kwa baada ya hapo utaisuka nywele yako ikaze vizuri, ndipo utakapoanza kuongezea nywele ya upande wa chini. Yeah. Kwa utachota nywele yako inayofuatia, unasuka kidogo and then unachota tena upande wa chini unasuka. Kwa sababu baada ya hapo ndipo utakapoanza kwenda kuongeza rasta. Rasta uongezaji upo mwingi, utabania kwa chini kama hivi ambayo tunafanya, au utakwenda pia kuelekeza style nyingine ya kuongezea rasta ambayo itakuwa ni nafuu kwa upande wako. Utachagua moja wapo ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Hii tunabania kwa chini kisha ndo tunaanza kusuka. Yes. Kwa hiyo hapa cha kufanya, takuacha utizame jinsi gani ya kusuka nywele yetu hii upate kujifunza mambo mengi zaidi. Kwa kadri unavyosuka ndo nywele yako itaendelea kutokea. Yeah. Kwa hiyo utaongeza rasta, ikifika sehemu usiongeze tena, utakuja kuongeza kwenye upande wa ncha. I mean kwenye mkia. Ukisema ongeze sana itakusumbua kwa sababu nywele yako itajaa sana. Kwa hiyo haitakuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo tutaanza kusuka nywele nyingine ili kukuelekeza zaidi. Kumbuka utakata hivi upande wa mbele, kisha utaigawa mara tatu nywele yako kama ambavyo tumekuwa tukikuelekeza. Kwa baada ya kuigawa sasa utaanza kusuka nywele yako kama hivi. Utaendelea kusuka, utasuka. Kwa hiyo utachota hata nywele mara mbili au mara tatu ndipo utaanza kuongezea rasta. Kumbuka si upande wa mbele huku hatuweki rasta yoyote ile. Na nywele utapitisha chini ya kidole chako kisha utaibana, utaichota na kuanza kuisuka. Kwa hiyo utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utakwenda tena kuongeza rasta yako. Rasta utabania upande wa chini kama hivi ambavyo nakuelekeza hapa. Na usukaji wake huu ni tofauti kidogo, tunasuka kuelekea nyuma, hatusuki kuelekea juu. Sijui tunaelewana hapo. Nadhani wale ambao mlisoma stitch ambayo tumeanza kusuka kwa mikono na hapa tunaposuka hizi stitch za kuongezea rasta, nadhani tunaelewana. Kwa hiyo kama ulikuwa haujaelewa jinsi gani ya kusuka design hii, usukaji ni kama huu ambao tunakuelekeza, okay? Kwa hiyo tunaongezea rasta, tutaendelea kusuka. Na wengine huchota kwa kutumia kucha, wengine wanachota kwa kutumia kichana, wengine wanachota tu kwa kutumia vidole.
All in all kwamba stitch itokee, yani nywele ambayo umeiplani kuisuka itokee kama hivi ambavyo tunakuelekeza. Yeah. Kumbuka nywele yako ikijaa sana usiongeze tena rasta, kwa sababu ukiongeza rasta sana mwisho wa siku upande mwingine utakuwa ni mkubwa, alafu upande mwingine utakuwa ni mdogo, hivyo basi nywele yako haitakuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo usukaji huu ndio usukaji ambao tutatumia kusuka kichwa kizima. Naomba nikwambie anayesuka ni mwanafunzi wetu, alikuwa hajui kabisa, kajifunza na hatimaye ameweza. Yes, kwa hiyo kwa mambo mengi mazaidi tunazidi kukaribisha katika beauty salon yetu. Ada yetu ni nafuu sana, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika skrini. Tuna kozi ambayo tunaitoa kwa 300,000 ambayo tutajifunza makeup, malemba na kupamba maharusi. Yeah. Kwa hiyo in case kama unahitaji, wasiliana nasi kwa mambo mengi zaidi upate kujua vingi zaidi kuhusiana na sisi. Kwa baada hapo tutaendelea kusuka nywele yetu. And then tutakwenda kusuka mistari ambayo itakuwa ni kichwa kizima. Kama hivi ambavyo unaona nywele yetu inakuwa kama ina stitch fulani hivi. Hii ni cornrow kwa wale ambao ni beginners, kwa wale ambao mnaanza. Yeah, lakini full tutorial sisi tulisuka nywele ambayo ni ndogo ndogo, kama ambavyo pale awali nilikuonyesha mtu ambaye amesuka nywele ndogo ndogo. Yeah, tulisuka nywele ambayo ni ndogo ndogo. Leo tumesuka nywele ndogo tukachanganya na nywele ambazo ni kubwa, mistari ya katikati na mistari hii ambayo inafuatia. Yeah, kwa hiyo kama una jambo lolote, karibu sana darasani kwetu, utazidi kujifunza na utazidi kufahamu vitu vingi sana hususan katika swala hili la urembo. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi, na huu hapa ndo ulikuwa muonekano wetu wa mwisho, huyu mrembo ambaye tulimsuka stitch ndogo ndogo. As you can see, it's very wonderful and classic. Bye bye.